Mpira wa Afrika sio tu kwamba una safari ndefu, ila una safari ambayo haijulikani inaelekea wapi, my brother. Soka la Afrika linasafiri kuelekea sehemu ambayo haijulikani ni wapi. Just imagine, bila aibu, bila woga, leo CAF wanatoka na maamuzi ya kwamba eti tunawanyang'anya ubingwa Senegal, tunawapatia Morocco. What kind of nonsense is this, my brother? Kweli mnanyang'anya ubingwa Senegal kisa yaliyotokea kwenye final, makosa ya Senegal kutoka nje ya uwanja. Nakumbuka baada ya pale Morocco zilikuwa inatoka taarifa kwamba wanalalamika eti kile kitendo cha Senegal kutoka nje ya uwanja kiliwatoa nje ya mchezo. Brother, kama waliidhinisha ile siku ubingwa ukakubaliwa wakapewa Senegal, matokeo yakakamilika. How come kwamba kuwapiga faini Senegal ilikuwa haitoshi mpaka watimize lengo la kuwapatia mpira ubingwa Morocco? Mind you, mazingira ya Morocco kuwa bingwa yalianza kutengenezwa muda mrefu sana. Wale mnaokumbuka vizuri, mfano mzuri game ya Taifa Stars na game mbili zilizofuata za Morocco, refa anafanya ukanjanja, inaonyesha kabisa like ulikuwa ni mpango wa kwamba wanamwandaa Morocco ashinde ubingwa, wengine wote mmekuja kuwa wasindikizaji. Senegal, they fought for this, walipambana kiume wakapata ubingwa, walipambana kama wanaume wakapata ubingwa uwanjani kwa mpira safi. Leo figisu hazijatosha uwanjani, zilishindikana. Nje ya uwanja Senegal walishinda figisu. Sasa wanaamua kutumia rungu la sheria, sheria ambazo hazina kichwa wala miguu, basi kuwaridhisha Morocco. And nitashangaa sana kama Morocco watafanya sherehe kusherehekea huu ubingwa wa mchongo, brother. Bila aibu, I'm telling you, bila aibu wana uwezo wa kukaa wakaanza kucelebrate. Nakumbuka sasa hivi teams zinaenda kwenye international break. Baada ya wiki hii ligi zinasimama, tunaenda kwenye international break. So nafikiri wametoa wakati mwafaka kwamba wachezaji wote wamerudi, ni muda wa kucelebrate. Brother, brother, mpira wa Afrika unaendeshwa na kikundi cha watu wachache. Ndio kitu ambacho unaweza kukiona kwamba kuna watu fulani wakiamua uende unaenda, wakitaka mambo yaende huku twende, tunaenda huku. No man, this is ridiculous man. Inaumiza sana kuona kwamba jitihada zote za Senegal leo hii zinafanywa kama haikuwa kitu kwa ajili tu ya kuwaridhisha watu wa aina fulani. Brother, I'm telling you man, soka la Afrika sio tu lina safari ndefu, ila hakuna mahali linaenda. Mark time, hakuna mahali linaenda.